Maana kuna wengine wanakwambia wewe bana, mtu mfupi wewe huwezi kuwa na mwanamke, labda mwanamke akuonee huruma. Wanasemaga hivyo. Huwezi kuwa na mtu mwanamke, labda mwanamke akuonee huruma.
Ni kwamba peace kuonea huruma tu.
Ikuonee tu huruma yani, ila sio kwamba eti uikamate kukubali. Sijawahi kuingia sehemu nikataka pisi kali ikanichomolea.
Hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea mzee. Na sio kwamba kwa sababu ya maisha, eti na maisha mazuri kwamba ataokota kwangu. Wakati ambao kwanza toka niko shule nilikuwa nikitaka kukamata yote nakamata. Unaona ndugu yangu, kutokana na nini? Kujiamini. Kwa hiyo wengi wetu wanakataga tamaa. Unaona kwamba haiwezekani, mimi siwezi kupata pisi, siwezi kuwa kwenye mahusiano. Na although ni kweli watoto wa kike wanadharau. Akisha ukiwa mwenyewe kwanza ukishakuwa kujikataa, unajipandikizia roho chafu kwamba hata mwenyewe utakuwa kujikataa, mtu atakukataa kweli. Na watoto wa kike wana maneno machafu. Kuna muda unaweza kweli ukaenda ukamapproach, unaona, akakwambia nitembee na wewe mtoto.
Anakuita mtoto.
Anaweza akakupa maneno hayo, tembee na wewe mtoto.
Nitakupeleka wapi?
Nitakupeleka wapi wewe mtoto? Na wengine wanadiriki muda mwingine hadi kukwambia hebu wahi nyumbani ukanywe uji. Yaani maneno fulani anaona kama vile ni anaona kama vile umekuja kumchekesha. Yaani achukulie ile jambo lako kwa serious. Sijui umeelewa ndugu yangu.
Naelewa.
Kwa maneno machafu anayo.
Uko serious unamtaka mchumba.
Ila yeye anapokea katika hali ya masiara. Au yeye anapokea katika hali ya kejeli, anaona wewe una, yani akupeleke wapi in short.
Ilikuwaje yule mpenzi wako kaachana naye? Kama kuna maneno aliyachoka kutoka kwako ama namna mlivyoachana?
Sijawahi kwanza mimi kumwacha mwanamke kwa kumtamkia tuachane. Katika mahusiano yangu yote sijawahi kuachana mwanamke eti tuachane, tumegombana, ondoka, usinijue, block namba zangu, sijawahi. Uaga tu ni ule ukaribu unaanza kukata mdogo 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 mdogo. Mimi ninachoamini kila kitu kinakuja kwa makusudio, kila kitu kinakuja kwa wakati na kuna vitapita kwa wakati. Yule alikuja alikuwa ni wa kwanza, huenda ndo alikuwa kunifundisha mapenzi ni kitu gani.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo nimekuja kupiga story ama interview na Kibelenge kama mnavyomuona. Nikasema nizungumze hapa leo kazi yake za sanaa, lakini pia harakati nyingine zikoje za hapa na pale ndani ya jiji la Dar es Salaam, hasa kazi yake ya sanaa. Bwana Kibelenge, nakuona unakula maisha tu,
Naam. Ya ndugu yangu, tunaendelea kuenjoy hivyo hivyo.
au sio bwana? Hivi kwa nini unaitwa Doni?
Sahihi kabisa. Naitwa Doni kwa sababu kwanza ni jina ambalo nimejipa. Nimejipa jina kwa sababu na ile kawaida ya kupenda kujinenea mazuri zaidi.
Kujinenea mazuri sio mabaya.
Ya, Doni ni mtu fulani hivyo, ukishasema Doni hata ukilitaja eneo lazima watu watikisike kwanza. Wajue huyu Doni ni nani huyu.
Vipi kuhusu mahusiano yako?
Niko single, jambo la kwanza. Kwa sasa hivi niko single, lakini hapo awali nishaikuwa katika mahusiano kadhaa. Unaona? Lakini kuna jambo moja ambalo linakuwaga ni changamoto sana kwa watu kama sisi wa sampuli yetu, wa vimo vyetu, kwamba kuna ile hali mtu anajihisi kujikataa, kwamba hivi mimi hivi nilivyo nitapata chuma kweli, nitapata pisi ya kueleweka, nivimbe kama Harmonize anavyovimba na ile mishangazi. Unaona ndugu yangu? Mtu anaona hapana, mimi siwezi kupata pisi. Lakini kwa mimi binafsi kwa kweli sijawahi kuingia sehemu nikaitaka sehemu nikakataliwa. Sijawahi kuingia sehemu nikaitaka sehemu nikakataliwa. Sijawahi kuingia sehemu nikataka pisi kali ikanichomolea.
Hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea mzee. Na sio kwamba kwa sababu ya maisha, eti na maisha mazuri kwamba ataokota kwangu. Wakati ambao kwanza toka niko shule nilikuwa nikitaka kukamata yote nakamata. Unaona ndugu yangu, kutokana na nini? Kujiamini. Wengi wetu hatujiamini. Yaani hii hali tuliokuwa nayo tunaiona kwamba ni hali ambayo ni kama laana au ni kama mkosi, lakini sio kweli bro. Mimi na vitu ambavyo navifanya mtu mrefu havifanyi, wewe huvifanyi vitu navifanya mimi. Unabisha?
Hapana.
Ila wewe kuna vitu ambavyo wewe unavifanya, mimi na uwezo wa kuvifanya.
Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu. Sasa kama unaweza kuifanya vitu ambavyo unaweza kuifanya mtu mrefu, kwa nini sasa usijikubali? Kwa hiyo wengi wetu wanakataga tamaa, unaona kwamba haiwezekani, mimi siwezi kupata peace, siwezi kuwa kwenye mahusiano. Na although ni kweli watoto wa kike wanadharau, akisha ukiwa mwenyewe kwanza ukishakuwa kujikataa, unajipandikizia roho chafu kwamba hata mwenyewe utakuwa kujikataa, mtu atakukataa kweli. Na watoto wa kike wana maneno machafu. Kuna muda unaweza kweli ukaenda ukamapproach, unaona, akakwambia nitembee na wewe mtoto.
Anakuita mtoto.
Anaweza akakupa maneno hayo, tembee na wewe mtoto.
Nitakupeleka wapi?
Nitakupeleka wapi wewe mtoto? Na wengine wanadiriki muda mwingine hadi kukwambia hebu wahi nyumbani ukanywe uji. Yaani maneno fulani anaona kama vile ni anaona kama vile umekuja kumchekesha. Yaani achukulie ile jambo lako kwa serious. Sijui umeelewa ndugu yangu.
Naelewa.
Kwa maneno machafu anayo.
Yaani uko serious unamtaka mchumba.
Ila yeye anapokea katika hali ya masiara. Au yeye anapokea katika hali ya kejeli, anaona wewe una, yani akupeleke wapi in short. Bro, mimi najikubali.
Hivi ngoja kwanza, kwa mara ya kwanza unaambiwa hayo maneno. Wai uko kwenye uji, wai uko nyumbani. Ulijisikiaje na uliumiaje?
Kwa mimi binafsi nilipitia, kwa mimi nilipokea kawaida kwa sababu nilishajijengea kuzoea maneno kama hayo, kwa sababu toka kati nakuwa mdogo maneno ya kejeli yalikuwa yanasikika. Kwa hiyo nikawa nimeshazoea katika masikioni mwangu. Mnaenda shuleni, watoto wenzenu wanawaita kifupi, sijui kifupi, sijui mbilikimo, sijui nini. Kwa hiyo yale maneno yale kwa mara ya kwanza yalikuwa yananiumiza masikioni, moyo ukawa unasononeka, lakini ikafika wakati unakuwa used, unayazoea. Kwa hata dada alivyonitolea zile shiti kwa wakati ambao tayari niko katika level fulani ya kimahusiano, sikuwa nayaona katika hali ngumu, kwa sababu kuanzia utotoni kashfa kutokana na jinsi nilivyo nilishazipokea nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi nikawa nimezipokea kawaida. Unaona?
Sio bwana dwafu, si dwafu, si nini.
Dwafu hizi hivi maneno kibao.
Okay. Sasa yule mchumba wa mara ya kwanza ama mpenzi wa mara ya kwanza, ulimwambia neno gani na akakubali? Akasema bwana mimi nimekubali, tuingie sasa.
Kwanza mimi katika kitu ambacho na nikiwa na anza relation nacho, yani namna nayopenda kuingia nayo, kwanza kabisa napenda kuanza kwa namna ambayo nitamfanya kwanza yule mtoto hawe huru, I express kile anachojisikia kwangu, kama ni atajisikia kama mimi au kama atojisikia kama mimi, asifanye kama anafanya msaada. Unaona? Maana kuna wengine wanakwambia ah, wewe bana mtu mfupi huwezi kuwa na mwanamke labda mwanamke akuonee huruma. Wanasemaga hivyo. Huwezi kuwa na mtu mwanamke labda mwanamke akuonee huruma.
Ni kwamba peace, kuonea huruma tu.
Ikuonee tu huruma yani, ila sio kwamba eti uikamate kukubali. Hamna watu ambao Mungu amewapa jambo la msingi, kusudio kubwa maishani mwao kama watu wa design hii. Fuatilia watu wote ambao wana kasoro za kimuonekano wako wapi? Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kupitia hivi vitu Mungu ana makusudio yake ameyaweka. Ila hicho kitu watu hawakitambui. Hicho kitu watu hawakitambui. Wanaona ni kama laana au wanaona ni kama kushindwa. Au wanaona ni kama vichekesho vimekuja. Na watu kama sisi watu wafupi katika sekta mbalimbali watu wametuchukulia kama ni watu wa burudani, katuni katuni. Yeye watu kama ni watu wa burudani burudani, katuni katuni. Naongea ukweli.
Toi, toi.
Naongea ukweli. Yeye wanatuchukulia kama ni watu vya vikatuni vikatuni yani. Unaona? Unakuta hata wakati naanza sanaa mimi, kazi nyingi nilizokuwa napata au kazi nyingi nilizokuwa napata ni za kujichetua. Yaani zile za kufanya userious, au hata kama ni zile za kujichetua lakini zenye heshima fulani kwa sipewi. Kwa pia zile ambazo ni za kuzalisha zalilisha. Fanya hivi, fanya hivi. Yaani mnaonekana ni makatuni katuni fulani hivi. Sijui umeelewa ndugu yangu. Lakini yote kwa yote nikasema ni hatua mojawapo ya sanaa, hatua mojawapo ya kupiga hatua, nitaivuka. Ila niwaambie tu wanaowachukulia poa watu kama sisi, wanachukulia dhahabu masiala. Sasa kaka, sisi ni dhahabu. Hakuna sababu nitaingia mimi. Wewe unaweza ukagonga hodi ofisi fulani, una vyeti vizuri. Mimi nikagonga hodi ofisi fulani, nikawa labda cheti changu sio kizuri kama chako, lakini mwenye fursa nikapata mimi. Kwa hiyo ni almasi hizi, hizi ni almasi watu wanazichezea.
Okay, sasa labda ilikuwaje yule mpenzi wako kaachana naye? Kama kuna maneno aliyachoka kutoka kwako ama namna mlivyoachana?
Sijawahi kwanza mimi kumwacha mwanamke kwa kumtamkia tuachane.
Katika mahusiano yangu yote sijai kuachana mwanamke eti tuachane, tumegombana, ondoka, usinijue, block namba zangu, sijawahi. Uwaga tu ni ule ukaribu unaanza kukata mdogo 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 mdogo. Mimi ninachoamini kila kitu kinakuja kwa makusudio, kila kitu kinakuja kwa wakati na kuna vitapita kwa wakati. Yule alikuja, alikuwa ni wa kwanza, huenda ndo alikuwa kunifundisha mapenzi ni kitu gani. Na jukumu lake ilikuwa ni kunifundisha, nikayajua, ikaisha jukumu lake, wakaja wengine.
Kwa hiyo aliondoka.
Na aliondoka. Lakini hadi kesho kesho kutwa hata nikitaka kuwasiliana naye, hata kuchat naye, tunawasiliana vizuri. Na hata juzi alinipigia simu analilia shida, nikasaidia nikiwa nacho. Yani bado ile bondi ya ushikaji upo. Ndio namna ambavyo mimi relation zangu zote zinavyokuwa.
Yaani mnakumbuka namna mlivyokuwa na mahusiano yenu nini?
Sahihi, sijai kuachanaga na mwanamke kwa ugomvi. Wala sijai kumwacha mwanamke yeye huko alipo akajutia akasema kwa nini leo kuwa na mwanaume yule, au akajuta hata kutamani kuniona tena, haijai kutokea. Wengi unakuta hata wananitafuta, wananijulia hali, support ya 1 2 3, hata kwenye mambo yangu ya sanaa. Kuna wengine leo hii Mungu amewasaidia wana vifaa vya production. Unakuta wengine nikiwa na mambo yangu ya kufanya na mcheki ex wangu ambaye sasa hivi yuko kwenye familia yake, ana mume wake, ana nini, ile ushikaji umebaki tu. Oya bana, hebu nisaidie kifaa cha production. Ushikaji kwa sababu upo na mlikuwa naye vizuri, hamjawahi kukoseana wala nini. Ana support. Kwa hiyo ndo namna ambavyo mahusiano yangu yote mimi yalivyo.
Wazazi wa binti huyo walikuwa wanasemaje?
Kwa kweli sijawahi kuwa na mahusiano ya kufikishana nyumbani kwa wazazi. Tulikuwa tunakaa kisilasela. Mahusiano yale ya kuchukuana kabisa eti njoo twende nyumbani wakanione. Licha wazazi wanaweza kawa wanafahamu nilikuwa ni rafiki wa binti yao, ila sio mwanaume wake. Kwa sababu kama kwenda kwao nyumbani kwao nilikuwa nafika story, maana mimi ni mcheshi na kaida ya ucheshi. Napiga story na wazee, napiga story na bibi mkubwa wake, ndugu zake, dada zake, wadogo zake. Kuna kipindi hata kukitokea mashughuli, kadi ya adabu ananiambia nimsindikize. Kwa hiyo akawa anahisi ni family party, yani kama nimefanyika ni family member. Kwa kama kujiongeza wajiongeze wao wazazi kwamba huyu atakuwa labda ni mkwe wetu, ila sisi kama sisi kwenda kujitambulisha huko haijawahi kutokea mahusiano hayo.
Muda gani umepita tangu mwachane?
Na huyo wa kwanza au huyo ambaye nimeachana naye juzi.
Kuna mwingine umemwacha juzi? Uko spidi kwenye kuacha?
Hamna kaka, siko spidi kwenye kuacha, ila napenda kuruhusu vitu viondoke vije vingine.
Mtu aondoke.
Unaweza ukang'ang'ania kitu kikawa sio chako ukajikuta unapoteza time. Na mimi wasting of time ni kitu ambacho sipendi. Sipendi kupoteza time kaka. Unaona?
Yaani kama fresh fresh.
Kama ni wa kwangu basi nitadumu naye. Kama sio wa kwangu vitatokea vikwazo na vipingamizi, na ninapendaga kuvipokea na ruhusu aende.
Ukimruhusu aende ndo amani inakuja.
Ukimruhusu aende it means kwamba kuna baadhi ya mambo mengine pia ya utaanza kuyafanya ambayo ulikuwa uyafanye kwa mara kwa mara.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.